Katika masiku haya 10, leo ni ya 10. Tangia masiku haya yalipoingia, tumeona na kusikia mivutano, mikinzano, ikhtilaf, ambapo ikhtilaf kiilmu haikukatazwa. Katika hilo imefika pahala kwa juhudi za maksudi kabisa umma wa Kiislamu wanaambiwa ya kuwa huu msimamo tulionao sisi ni msimamo ulioanza miaka 20 iliyopita. Anayezungumza kama ana elimu kweli, basi hana insafu wala hana amanatul ilm, na kama hana ilmu basi tunamuomba muda bado upo kusoma, na sote sisi ni wanafunzi, tumo katika barabara ya kutafuta elimu, tuendelee kusoma. Nataka nikwambie ni ya kuwa katika maimamu wanne wa Kiislamu wale maarufu mashuhuri, watatu msimamo wao mwezi popote utakapoandama watu wafuate. Mmoja msimamo wake likulli baladin ru'yatuhu, kila mji wana muandamo wao. Na kuulizeni kiakili ya kawaida tu, kati ya watatu na mmoja, kama ni hoja, hoja inakaa upande gani? Kwa watatu, eh? Sasa leo nataka niwaambie wanaowaambia umma wa Kiislamu haya mambo yameanza juzi kwa sababu ya teknolojia. Nataka niwaambie ya kuwa Al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit amezaliwa mwaka 699 miladia. Sisi mwaka huu ni 2010 na chukua 2019 toa 699, mkongwe wa juzu juzi huyu. Anayesema hayo na hakika hata babu yake wa 10 bado hajazaliwa. Abu Hanifa kazaliwa mwaka 699 miladia, na hivi sasa sisi tuko 2019. Msimamo wake mwandamo ni mmoja duniani kote. Nani anaweza kuthubutu kusema Abu Hanifa hajasoma? Abu Hanifa wamemfagilia wanawachuoni wenzake akiwemo na Imamu Shafi'i, wakasema ya kuwa alfuqahau iyalu Abi Hanifa, mafukahai wote ni cha mtoto kwa Abu Hanifa. Mwenye msimamo kwamba ni mwandamo ni mmoja ni Alimamu Malik aliyezaliwa mwaka 715, sasa hivi tupo 2019. Mwenye msimamo mwandamo ni mmoja dunia nzima na Imamu Ahmad ibn Hanbal amezaliwa mwaka 780, sasa hivi tupo mwaka 2019. Hawa wajinga hawajui jiografia, hawajui chochote hawa, ni wakuja tu hawa. Zama zao kulikuwa na TV hawa? Jibu Muislamu. Lakini cha kushangaza, rafiki yangu mmoja daiman wa abadan yaqa'u fi alladhi yuhadhiru minhu, daiman anadumbukia ndani ya shimo ambalo anawatahadharisha watu wasidumbukie ndani yake. Wanasema teknolojia ndio tatizo. Kasahau yeye mwenyewe mwezi kuandamana Rufiji Utete, taarifa zitawafikia vipi Waislamu vipi bila ya simu na bila television? Tanzania hii hii taarifa ya mwezi wa ndugu zetu ambao wanategemea kuswali kesho, ambapo mimi kwa msimamo wangu si wahukumu, nasema haya ni mambo ya kikhilafu, ni mambo ya kiilmu, na tunapaswa kushindana kiilmu bila ya kukejeliana, bila kutusiana, bila kuhukumiana. Na kuulizeni, huu mwandamo wa nyumbani Waislamu nchi nzima wanaupataje? Zinaandikwa barua, zinaenezwa katika social media. Kweli si kweli? Kwa nini usichukue ngamia upunda ukazunguka nchi nzima kwa taarifa Waislamu? Social media mbona nao natumia? Mbona mnapigiwa simu hapa wapi? Hapa Lamu imeonekana. Simu ya nini wakati mtume akutumia teknolojia? Waislamu mnanielewa nyie au mna njaa nyie?
Swali hili nataka nijibu rafiki yangu mmoja aliyeniomba urafiki na mimi nimemkubalia urafiki. Na wewe mwenyewe huu mwezi wako unapoutangaza, Waislamu wanapataje habari kama sio kupitia katika media hizi hizi? Atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum, mnaamrisha watu mema na nyinyi wenyewe mnajisahau. Waislamu, maimamu watatu katika maimamu wanne mashuhuri na maarufu, msimamo wao mwandamo ni mmoja dunia nzima. Kidume gani dunia hii ana uwezo wa kupambana na Abu Hanifa au Malik au Ahmad ibn Hanbal? Aimmatul huda min aimmati ahli sunnati wal jamaa. Kwa kumalizia, nipe kitabu cha Al-Hadiyatul Mardiyya na kitabu hapa cha Kishafii. Watoto wote wa madrasa wamesomeshwa hapa Tanzania. Hichi kitabu kinaitwa Al-Hadiyatu Al-Mardiyya bisharhi wa adillati Al-Muqaddimati Al-Hadarmiyya. Mnakijua kitabu cha Kishafii? Mwanawachuoni aliyekitunga ni Abdullah ibn Abdurrahman Al-Hadarmi. Ukurasa wa 554 anathibitisha ya kuwa kuna mafungamano makubwa sana baina ya wale wasiokwenda hija na waliokwenda hija. Kuna mafungamano makubwa sana baina ya wale ambao wanafunga funga ya Arafa na wale ambao wanasimama katika viwanja vya Arafa. Leo tunaambiwa kuna mahusiano kabisa. Huyu si Wahabi, huyu ni Mshafii huyu. Kitabu hichi hamkisomeshi mpaka mnafikia pahala kuwahukumu wenzenu wamepotea na wanapotosha, mpaka mnawahukumu wenzenu wamekuja kufarakanisha. Faraka gani sasa hii? Ikhtilafu zipo. Mimi ninavyofahamu na niko tayari kumchallenge mtu yoyote katika dunia hii, hakuna dhehebu moja ya Kiislamu ambayo ndani yake hakuna ikhtilafu. Kweli si kweli? Twendele katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, ndani yake wanawachuoni wa Kishafii wenyewe wameikhtilafiana katika masala mbalimbali. Alhadiyatu Almardiyya bisharhi wa adillati almuqaddimati alhadarmiyya, ukurasa 554, mwanawachuoni huyu anasema na nanukuu, anasema wayustahabu saumu yaumi arafata lighairi lhaji, na yapendeza na yatakikana, na yapendeza na yatakikana kufunga siku ya Arafa kwa asiyekuwa haji. Maana yake kwa aliyekuwa haji asifanyaje? Tukio moja, siku moja, au kuna masiku mawili hapo. Kisha akasema wadhalika lilahadithi alwaridati fi fadli dhalika, kutakiwa huko kufunga siku ya Arafa kwa asiyekwenda hija, hilo limetokana na hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama zilizozungumzia fadhila ya kufunga siku hiyo ya Arafa. Mahalu shahid sasa hapa hiyo, waliyusharika ghairu alhaji alhaja fi taqarrubi ila Allah ta'ala fi dhalika alyawm, na ili apate kushirikiana. Piga mstari hapo. Na ili apate kushirikiana asiyekwenda hija, asiyekuwa haji, ili apate kushirikiana na yule aliyekuwa, malizia, aliyekuwa haji katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hiyo, fi dhalika alyaumi, ndani ya siku hiyo. Masiku mawili, siku moja. Kitabu hicho naomba mseme kama huyu mpotoshaji pia, na hakusoma na hana akili, semeni waziwazi kama hamjapata dhambi. Kitabu cha pili, na viwili tu, wala msio na wasiwasi, siwapotezei muda, na vitabu 12 vinavyothibitisha ya kuwa Arafa ni moja. Wallahi na hapa nimekuja na viwili, Buhuth wa fatawa islamiyya fi qadaya muasira, Research mbalimbali, fatwa mbalimbali za Kiislamu katika mambo ya kisasa, fatwa za kisasa, masuala mapya ya dunia ya sasa. Mwenye kitabu hichi anaitwa Al-Imamu Al-Akbar, imamu mkuu, Mufti Al-Azhar, mufti wa Azhar. Azhar mnaijua? Azhar mnaijua? Chuo kikuu cha Kiislamu kikongwe duniani. Wenyewe wanakwambia kama anna al-Ka'bata qiblatu al-muslimin kadhalika al-Azharu qiblatu al-ilmi, kama ambavyo al-Kaaba ndio qibla cha Waislamu, basi Azhar pia ni qibla cha elimu. Wenyewe wanakwambia hivyo Misri. Huyu ni Misri, mufti wa Azhar aliyepita. Binafsi nimebahatika kumwona live na kumpa mkono 1996 nilipokuwa Misri, na akanisainia cheti changu nilipokwenda kushiriki mashindano ya Qur'ani tukufu. Jina lake anaitwa nani? Jadul Haqi Ali Jadul Haq.
Takbir!
Ukurasa 563. Waislamu wa South Africa walimwandikia barua. South Africa, bondeni hapa kwa mzee nani Mandela, wanamwambia sisi na Makka tuna tofauti ya siku moja, tunafanyaje? Nachukua pointi tu. Akasema wa idha kanat manasiku lhaji jami'aha tuadda fi mawaqi'iha fi ardi alhijaz bimakkah wa Arafat wa ma hawlaha, ikiwa tunakubaliana ya kuwa ibada zote za hija hutekelezwa ndani ya maeneo yake, ndani ya ardhi ya Makka, maeneo ya Arafat na pembezoni mwake. Kweli si kweli? Ibada ya hija inatekelezwa katika ardhi ipi? Katika ardhi ya Makka, Arafat na pembezoni mwake. Kisha akasema wa kana Idul Adha huwa al-yawm at-tali lilwuqufi, na idi hii al-Adha ya kuchinja ikiwa ni siku ya pili mara baada ya kisimamo cha Arafa kuisha. Alwuqufa biarafat kana ala kafati almuslimina. Hapa sasa nataka upige mstari tena, kana ala kafati almuslimina, basi imelazimika, imekuwa ni wajib juu ya Waislamu wote. Ayan kana mawqi'uhum ala ardi llahi, popote pale wanapoishi katika ardhi ya Allah. Atawafuqa ma'a alhajiji biarafatin wa mawqifihim wa idihim, wanatakiwa waende sambamba kabisa na mahujaji katika Arafa na katika Idi. Mmeelewa Islam? Huyu ni Misri, mufti wa Azhar aliyepita. Mjinga huyu, jiografia hajui huyu, sayansi hajui huyu, makorokoro hajui huyu, una akili kuliko huyu. Mpaka uwe Sheikhul Azhar ufanye kazi kweli kweli. Kwanza miongoni mwa wale ambao wanaoongoza ni watu wenye PhD katika dini, madakatira wanaoongoza. Sasa mseme tu ya kwa jamani, haya mambo ni ya kielimu na haya mambo hizi tofauti zipo na zilikuwepo, tujenge hoja, kushindana kihoja. Ama kutoa hukumu, wanapotosha, wanagawanya Waislamu, hawa wanafanya hivi, huko ni kuwadanganya umma na huko ni kutoshikamana na insafu, uadilifu na amana. Nimekwambieni ya kuwa maimamu watatu ambao wamezaliwa tangia miaka ile, na hakika hata Tanzania haikuwepo. 699 Abu Hanifa miladia, sasa hivi tuko 2019. Waislam, niseme ya kuwa binafsi haya nimeshayaongea 2009 na msimamo wangu uko wazi na sijawahi kurudia tena kuyasema, kwa sababu CD na klipu mbalimbali nilizorekodiwa zipo na zinaendelea kuishi na zinafanya kazi. Hata rafiki yangu huwa anashindana na klipu zangu za mwaka 47, bado sijasema tena upya. Na nielewa Waislamu, ninaapa kwa yule ambaye amemtuma Muhammad kwa haki ya kuwa kuna mashekhe chungu nzima ninawajua na ninazungumza nao, Pembeni wanakubali Arafa ni moja, lakini wakishadhihiri katika media imekuwa Simba na Yanga, wakikubali wanahisi wanatoa nguvu upande wa pili. Wallahi, muda wa kuwa unaamini ya kuwa Arafa ni moja, alafu unahofia kuyazungumza hayo na unapindua, unayafanya mambo kuwa ni vice versa, wallahi una dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaye rafiki mwingine katika msikiti wake niliulizwa kuhusu Arafa, nikasema Arafa ni moja kwa namna nilivyosoma. Akaja akasherehesha akasema ikhtilafu zipo, lakini kauli yenye nguvu Arafa ni moja. Leo kageuka mzima mzima na ananisingizia mpaka mimi, anasema Sheikh Kishki pia hakukaa upande mmoja. Msimamo wangu uko wazi. Ndio maana kuna mtu mmoja anahangaika na mimi sana katika jiji hili la Dar es Salaam, akiwa anafahamu pengine mimi na athari katika jamii ya Kiislamu. Kwa kumalizia, kuna hoja ya Marekani. Sisi tunaishi wapi? Tutoe kwanza fatwa ya Tanzania, tukimaliza tuwatolee fatwa ya Marekani. Ukimwona mtu anakimbilia mbali, anawatoa katika hoja, anawapeleka mbali. Tanzania na Makka hatujatofautiana hata sekunde moja. Ikiwa Marekani tumetofautiana sana, okay, tukubali wale ni Marekani. Haya, sie tuna matatizo gani sie? Na nielewa Waislamu. Lakini rafiki yangu ilifika pahala akasema rafiki yangu ameenda Marekani. Alhamdulillah, nilialikwa na Waislamu wa Marekani na nimetembea majimbo saba, majimbo saba east ya Marekani. Katika majimbo saba niliyotembea, na nilikuwa na nukuu kila kitu, maana aliyekwenda na asiyekwenda tofauti, si ndio hivyo eh? Tofauti iliyopo baina sisi na wao ni masaa 7 au 8. Saudi Arabia ikiwa saa 8 mchana, Marekani saa 1 asubuhi, wanaikosaje Arafa? Unaposema Marekani inapokuwa mchana, Saudi Arabia usiku, au kule usiku kumchana, tuulize sie tuliokwenda. Na hapa ninaye mwenyeji wangu katika wenyeji ambao alinipokea Marekani, katika mji wa New York, katika jimbo au katika wilaya ya Utica. Wenyewe T hawaitamki kuwa T, wanatamka kuwa ni R. Mnajua hilo eh? Badala ya kusema Utica wanasema nini? Eureka. Si mnajua Wamarekani walivyo? Maji baada ya kusema some water wanasema some water. Si ndio hivyo jamani? Ninaye Marekani mweusi mzigua wa nani hapo wa Tanga hapo. Aje atuambie hapa Marekani na sisi tofautiana masaa mangapi? Mnamtaka aje? Mmetosheka na maneno yangu? Waislamu, naomba nihitimishe kwa kusema ya kuwa sisi tunaoswali viwanjani hatuna dhamira wala nia ya aina yoyote ile ila kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad. Katika viwanja hivi hatufungamani na siasa, hatufungamani na chama chochote. Sisi tunafungamana na Qur'ani na sunna. Na sunna zipo wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali viwanjani na akatoa tamko hata akina mama wanamwari waliopo katika masiku yao watoke waje viwanjani, namna alivyokokoteza na kusisitiza sunna hizi kuswaliwa katika viwanja. Nitumie fursa hii kutoa pole kwa Watanzania wenzetu ambao kama sikosei jana au juzi walipata ajali, jana walipata ajali maeneo ya Msamvu Morogoro, wakaungua kwa moto takriban watu 60. Mwenyezi Mungu amlipe kila mmoja kwa imani yake, na pole hizi ziende kwa familia, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Ni waase Waislamu, kilichowafanya ndugu zetu wamekosa maisha ni tamaa ile. Gari la tenki la mafuta likipinduka, wao wanakimbilia kwenda kuchota maji, kwenda kuchota mafuta. Sa mafuta lita 5 au 10, hata lita 100 hailingani hailingani na uhai wako. Haya ndio yaliyosababisha, lakini pamoja na hayo Mungu amekwisha yapanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira wafiwa wote kwa ujumla. Waislamu, Kwa heshima na taadhima kama mlivyo, ninawaalika kwa niaba ya taasisi yetu Al-Hikma Foundation tarehe 31 mwezi huu wa 8, siku ya Jumamosi, mara baada ya kuswaliwa kwa salatul asri mpaka saa 12, tutakuwa na tukio adhimu adimu muhimu katika uwanja ule ambao mnauona tayari msingi umeshaanza kuzungushwa katika ule uwanja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika Rais Dr. John Pombe Magufuli imetukubalia ombi letu na kutukabidhi eneo lile rasmi kabisa. Nasi kama Al-Hikma Foundation tunaomba dua zenu. Kile alichotuagiza Mheshimiwa Rais kujenga kituo cha afya, Allah atupe wepesi tuweze kujenga kituo cha afya tena kikubwa ambacho kitasaidia wakazi wa Temeke au Dar es Salaam kwa ujumla, insha Arrahman alladhi allama alquran. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Kassim Majaliwa ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kuja na hati rasmi kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika uwanja ule. Ninakuombeni kwa heshima na taadhima tuhudhurie sote pale pamoja na makabidhiano hayo, hafla hiyo fupi kabisa, lakini kutakuwa na dua ya kuliombea taifa. Na nikisema hivi, baadhi yetu ambao kidogo hatujapiga hatua katika elimu ya dini tunaanza kusema oho, washaanza dua ya kuliombea taifa. Si dhambi kuliombea taifa. Nabii Ibrahim alayhi salam katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 127 anasema rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah ujalie mji wetu huu uwe mji wa amani. Kwa sisi tutakusanyika pamoja na ihsani tuliofanyiwa, letu sisi ni kuliombea taifa hili amani yake iendelee kudumu, utulivu wake uendelee kudumu, mshikamano wake uendelee kudumu. Tanzania.